Itafanikiwa tukishamaliza zoezi la anwani za makazi. Kwa hiyo swala la anwani za makazi ni la kufa na kupona, na Mheshimiwa Rais amelitaja ni operation. Na ili kabla sijasahau, Mheshimiwa Rais amewapongeza sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kusimamia na kujitolea katika usimamizi wa fedha za madarasa Uviko 19. Alituita pale akatupongeza. Ni mkoa ambao ulifanya vizuri, wa kwanza kufanya kumaliza kwa haraka. Tuliongozwa na wenzetu wa Ubungo, walifanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana imani hiyo kwamba na hili likifanyika kama lilivyofanyika lile la Uviko, usimamizi wake, anwani za makazi zinawezekana. Kwa hiyo msingi wa SENSA ni anwani za makazi, na SENSA ni muhimu. Ni waombe tuendelee na maandalizi. Serikali za mitaa ndio mnaojua watu. Mikutano yenu sasa, mkijadili jambo lolote, ingizeni na SENSA. Waambieni tarehe 22 kila Mtanzania atahesabiwa. Tarehe 22 Agosti kila Mtanzania atahesabiwa. Mahoteli yote, magesti yote yako chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Unaona watu walivyo na mamlaka hao. Loji zote. Maana yake unao mamlaka na wapa mamlaka ya kuwaita wenye hoteli wote katika eneo lako, waambie tarehe 22 kuna SENSA, hakikisha katika hoteli yako wageni wako wanahesabiwa. Mmenielewa wenye viti? Nyie watu wakubwa. Hoteli zote. Yaani hapa hata yule Hyatt hoteli kuna mwenyekiti wa mtaa pale. Mimi nimewambia muwaite, sio fursa zingine. Muwape elimu na hamasa juu ya umuhimu wa SENSA, na tarehe 22 kila aliyelala katika hoteli yake, katika loji yake ahesabiwe. Ujumbe huo ufike. Wananchi muandae. Kwa hiyo kila mkutano mkikutana kuna ajenda ya shule, sijui ya usafi, na SENSA iwepo. Na hata kuwa na kamati ya SENSA watakaoshughulika pale katika mtaa kufuatilia mambo ya SENSA. Waunganisheni mabalozi wanajua watu katika nyumba zake 10 ngapi. Balozi ni mtu muhimu na ndio pacha wako. Tufanye hiyo kazi.
Kujua idadi ya kaya kwa kila mitaa yenu. Fomu ziliandaliwa za Google Form zikaletwa kwenu, na tunaendelea kuzikusanya. Kwa yule ambaye hajatuletea basi tunamuomba atuletee ili tuweze kuangalia, tuangalie uwiano. Kama nilivyosema, tuna picha za anga, lakini zile picha za anga zinaonyesha nyumba, mtaziona wakati tunafanya kazi na vijana, lakini mle ndani ya nyumba tunahitaji tueleze kuna watu wangapi, ili tunapopanga hizi kazi na kutengeneza yale maeneo watu wahesabiwe ndani ya muda ule ule bila kuongeza wingi wa kazi kwa mtu mwingine. Tunahitaji watendaji wa mitaa, tunapopita kwenye mitaa yenu, ukingoni mwa mtaa wako, yule mtu anayeishia kwenye mtaa mwingine ambaye yuko kwenye eneo lake, tupate jina lake halisi, majina matatu. Hii itasaidia kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyozungumza kwamba kuweza kuondoa migogoro, kufanyaje na kadhalika na kadhalika, lakini pia kusaidia tafiti zote ambazo zinafanywa. Tafiti zote za nchi hii, tafiti zote za nchi hii huwa zinatolewa kulingana na kazi ambayo mtendaji wa mitaa utakwenda kuifanya. Bila kuwa na hizi ramani hakuna utafiti wowote. Bila kuwa na hizi ramani hatutafanya SENSA ya watu na makazi. Lakini lingine la nne ni kuwaonesha maeneo ambayo kule kwenye mitaa yenu Mnafahamu kabisa kwamba wakati wa jioni kuna vijana ambao wanapenda kulala maeneo fulani fulani. Hiyo nayo tungependa tuione, ili wakati wa ule zoezi wa kuhesabu watu tushirikiane na vyombo vya usalama viweze kuwasaidia maenumerator waweze kufanya kazi zao vizuri. Unaweza ukatuma karani wa SENSA, kumbe wale vijana wakati huo sasa wameshakuwa katika hali nyingine tofauti, wakawazuru wale vijana. Kwa hiyo tunataka tujue in advance ni maeneo gani hasa ni hatarishi yaweza kuwa accommodated kwenye maeneo ya kuhesabia watu. Lakini pia hata sasa hivi kuna maeneo mengine sidhani, sina uhakika sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sina hizo statistics. Kuna maeneo mengine inawezekana bado kuna shida shida kidogo, kwa visimu, mtu anaweza akaona ile tablet akaona ni nzuri akaipitia. Sasa maeneo kama hayo tunaomba wakati vijana watakapokuwa kule mwasaidie kuwaeleza ili wachukue tahadhari mara moja. Lakini la mwisho ni kutoa taarifa. Mtendaji wa mtaa, vijana utakuwa nao wakati wote na hawatakaa siku nyingi. Inawezekana ikawa ni siku moja. Katika baadhi ya mitaa itakuwa ni siku moja, katika baadhi ya mitaa itakuwa ni masaa. Mitaa mikubwa kama ile ya Saranga ambayo ina watu zaidi ya 49,000, kaya 9,000, hiyo mtaa hauwezi kumaliza kwa siku moja. Kwa hiyo pale tumeshaona tuna taarifa za awali, tumeshaona namna ya kuloketi vijana angalau wafanye kazi kwa muda wa siku 2 mpaka siku 3. Kwa hiyo katika kipindi hicho ukiona kuna hali ambayo hujaielewa kwa vijana, tuambie mapema sana ili tuweze kutako hiyo.